Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti pindi tu anapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya kitu cha msingi na muhimu zaidi ili tuweze kwenda sambamba popote pale ulipo subscribe, lakini tufuate katika mitandao ya kijamii. Weekend hii ilikuwa na mambo mengi na ilikuwa ni moja kati ya weekend ya ubize sana. Kule Arusha kulikuwa na show kubwa kabisa ya Wasafi Festival. Wakati hapa Dar es Salaam kulikuwa na show kubwa kabisa ya Castlelight ambayo ilikuwa inahusisha Sauti Sol kutoka Kenya pamoja na Harmonize kutoka Tanzania. Sasa kuna mambo yaliibuka ambayo watu wengi kila mmoja amekuwa na tafsiri yake. Binafsi natamani tujadili kidogo kwa ufupi kwa sababu naona mtandaoni amekuwa mengi sana, na binafsi napenda kulileta hapa ili tupate mawazo yako pia wewe ndugu rafiki, lakini pia mwanafamilia wa Hatua TV. Ijumaa, siku moja kabla ya show ya Jumamosi, Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba siku yake ilianza vibaya sana kwa sababu aliamka akiwa na homa kali, kitu kilichomlazimu akalazwa na kwa kupatiwa mapumziko ili aweze kujiangalizia hali yake mpaka itakapokuwa sawa. Na kwa bahati mbaya ilikuwa ni Jumamosi amkie kwenye show na afanye performance ili kuendana na kile ambacho aliwaahidi watu. Ilikuwa ni habari ya kushtua, ilikuwa ni habari ambayo wengi hawakuitarajia, ilikuwa ni habari ambayo wengi iliwaumiza vile vile, hasa wafuasi wa WCB. Lakini ilivyo ajabu, Jumamosi akaonekana akiperform na alionekana akiingia na kama hospitali nzima, yani setup yake ilikuwa inaonyesha ni hospitali. Kuna sehemu ambayo ina maabara, watu wamelala, yeye mwenyewe aliingia kama anaumwa, baadaye akaendelea na performance. Huku pia Sauti Sol akaendelea na show yao, lakini Harmonize pia akaendelea na show yake. Sasa kuna watu ambao wakawa wanaanza kuconnect dots. Ikumbukwe tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2022 ilikuwa ni sehemu ambayo Diamond Platnumz alitangaza kwamba anaumwa pia vile vile, na alipumzishwa kidogo kwa sababu hali yake haikuwa rafiki. Na hii ilikuwa ni siku moja kabla ya show ya Harmonize ambayo aliandaa pale Masaki, ambayo aliweka wazi kwamba ataperform na atakuwa na surprise kibao za wasanii tofauti tofauti. Pia ilikuwa ni siku ambayo yeye aliita ni usiku wa Harmonize kwa sababu ilikuwa ni show yake ya mwisho wa mwaka. Sasa watu wanaanza kuconnect dots kwamba ni coincidence ya namna gani ambayo huwa inajitokeza kila ambapo mmoja kati ya hawa anakuwa na show, mwingine anaumwa. Na si kuumwa tu, anakuwa analazwa kabisa na pumzishwa hospitali. Lakini bahati mbaya sana this time pia mwaka huu imejitokeza kipindi ambacho Harmonize anaenda kufanya show, Diamond Platnumz anaumwa. Kumekuwa na maneno mengi, watu kama kina Mwijaku wamezungumza ya kwao, kwa sababu Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao waliipa promotion kubwa sana hii show ya Harmonize. Lakini pia watu upande wa pili, kwa mfano kina H Baba, na wao walipa promotion kubwa sana Wasafi Festival iko wazi. Sasa kumekuwa na kitu ambacho kinaondoa hutu kidogo, naomba tuelewane hapa. Binafsi siamini moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz alifanya hivyo makusudi eti kuharibu show ya Harmonize. Ni ngumu. Kwanza kabisa hiyo ilikuwa ni Arusha na huyu yupo Dar es Salaam. Ingawa ni wasanii wakubwa ambao attention lazima iwe katika mikoa husika ambao wanakuwepo. Lakini kingine, labda watu wangesema Diamond Platnumz aliamua kutengeneza attention ya kwamba ataingia vipi kwenye jukwaa, na ndio maana aliingia na setup ya hospitali. Labda hiyo naweza nikaelewa. Inawezekana vipi Diamond Platnumz kuumwa kwake kuzuia watu kwenda kwenye show ya Harmonize kama kweli ni shabiki wa Harmonize? Lakini pia inawezekana vipi Harmonize asababishe Diamond Platnumz kuugua katika siku ambayo yeye anakuwa na show? Maana kumekuwa na maneno mengi sana. Wengine wanasema oh, umepigwa juju. Wengine wanasema ni sehemu ya kumharibia show Harmonize. Sasa hapo ina maana hakuwa anamharibia show Harmonize. Harmonize alishapata pase yake, lakini labda niwe ni target ya kuharibu show ya Castlelight ambao walikuwa na Sauti Sol pamoja na Harmonize. Hivyo binafsi kwenye mawazo yangu naondoa wazo kabisa la kwamba kuumwa kwa Diamond Platnumz kunahusika moja kwa moja na show ya Harmonize. Ingawa kibinadamu pia siwezi nikasema labda Namtetea sana Diamond Platnumz, no, lakini kiuhalisia hakuna mazingira yoyote ambayo yataonyesha Diamond Platnumz kuiogopa show ya Dar es Salaam wakati yeye yupo Arusha. Nikija kwenye notion ya pili ambayo anasema watu walikuwa wanatafuta kiki ya show yake kwa sababu ni muhimu azungumziwe ili watu wajue je atakuwepo au hatokuwepo. Hiyo kidogo naweza nikakubali kwamba siku zote show business ni kitu cha muhimu sana. Showbiz ni kitu ambacho kinafanya msanii anakuwa active, lakini pia kazi zake zinakuwa active vile vile. Hata yeye mwenyewe pia anakuwa na mazingira ambayo yanampa nguvu ya kuendelea kujitafuta zaidi. Mtu ukipoa poa na kukaa kimya kwa muda mrefu, inafika hatua unakosa kabisa nafasi tena kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu watu wanaweza kukusahau kabisa. Miongoni mwa kitu ambacho watu wanazingatia zaidi na kukomaa nacho katika ulimwengu wa show business ni kuwepo up to date, yani kuhakikisha kila mara unazungumziwa. So katika upande wa show ya Wasafi hiyo naweza nikakubali, lakini kwamba ilikuwa purposefully kuharibu show ya Harmonize, kwanza ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Harmonize ana fan base ya kwake ambayo watu hata umwambie nini bado ataenda, kama ambavyo yeye mwenye Diamond Platnumz ana fan base ya kwake ambayo watu hata uambie vipi wataenda. Kwa sikuona connection ya moja kwa moja kwa sababu ni ngumu. Haimaanishi kwamba Diamond Platnumz ni mdogo hawezi kutengeneza labda impact kubwa katika show ya Harmonize, la hasha. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa ambaye kweli akiamua kutengeneza impact anaweza, lakini si kwa hali ya ugonjwa iwazuie watu kwenda kwenye show. No, no, no. Binafsi hiyo naifuta kabisa na wala siamini. La, sijui, lakini kwa upande wako ndugu mpenzi mtazamaji una kipi cha kutuambia juu ya hili? Lakini nikukumbushe tu unapokuja unapozungumza ama unapotoa maoni yako usisahau kwamba aliyemtengeneza Diamond Platnumz walikuwa ni watu wengine. Lakini pia yeye mwenyewe alivyokuwa akaamua kumtengeneza mtu mwingine na wengine na wengine, Harmonize ikiwa ni moja kati ya zao lake. Ni ngumu sana kuona kwamba anatamani Harmonize apotee kabisa. Sawa, labda yawezekana kuna mipango hiyo, lakini ndio imeshashindikana. Lakini kukua kwa Harmonize kunaendelea kumpa heshima ya Diamond Platnumz kila siku, kwa sababu mtu yoyote mpya atakayekuwa anamfahamu Harmonize lazima ataingia zaidi kutafuta, atagundua kabisa kwamba mbona kuna baadhi ya nyimbo zake za zamani zina logo ya Wasafi. Wasafi ni watu wa namna gani? So ni kwamba hakuna namna ambayo Harmonize anaweza akajitenga moja kwa moja na Wasafi, lakini pia hakuna namna ambavyo Wasafi watampoteza Harmonize moja kwa moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani, alijisemea Afande Sele. Diamond Platnumz ni moja kati ya vijana ambao wanaijua biashara vizuri na wanafahamu industry ya muziki, lakini Harmonize ni moja kati ya vijana ambao wanazijua vizuri figisu za Bongo Flava, lakini anaujua vizuri muziki kwa maana ya kuandika pamoja na kuimba. Hivyo sina hakika kama hii performance ya siku hizi mbili tatu zingeharibu kabisa nafasi za wakubwa hawa wawili ambao tunawategemea kimataifa na ndani ya taifa letu la Tanzania. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo.